Samahani, tunaweza tukaongea?
Yeah.
Nilikuwa nauliza, kwani hapa niko wapi?
Hapa bwana upo Twangoma, mtaa wa Baraka. Huu mtaa huu unaitwa mtaa wa Baraka huu. Sasa wewe unataka kuniambia kwamba wewe hujawahi kufika mitaa hii kweli?
Hapana, mi sijawahi kufika kwenye mazingira haya kwa kweli. Haya mazingira ni mageni kwangu. Na nakumbuka mara ya mwisho sikuwa mazingira kama haya. Na sijajua hapa nimefikaje fikaje.
Bwana, kwenye pita pita zangu nilikuta umelala kule mtaa wa chini kule. Yaani ulivyokuwa umelala ulikuwa kama mtu alolewa, yani amelewa amelewa sana. Sasa nikajiuliza, huyu mtu kalewa kwa pombe za kawaida au kaleweshwa na madawa ya kulevya? Kwa sababu vilevi vinatofautiana. Unajua mtu aloleweshwa na madawa na bange na haya sijui mnayaita mashisha, na mtu alolewa kwa pombe za kawaida ni vitu viwili tofauti. Lakini wewe sasa ulikuwa yani ueleweki, yani wewe umelewa umelewaje yani, unaona? Nikakuangalia nikaona huyu mtu hacha nimsaidie, kwa sababu nikimwacha hapa na ile mitaa ya pale chini pale, ile mitaa sio mizuri. Ningekuacha pale, huenda kuna kitu kibaya ungefanyiwa na wauni. Kwa hiyo nikaona ngoja tu nikubebe nikulete humu ndani, ukae utulie, ukizinduka tupige stori kama hizi. Na kwa bahati mbaya au nzuri nilivyokuleta humu ndani, baada kama dakika 5 hivi nikaona uzinduki, roho ikaanza kunidunda. Fikiria, huyu mtu asije akawa amefanya nini, amekufa. Sasa kama huyu mtu amekufa, msaada wangu sasa ndio mkosi unaanzia hapa hapa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu umeweza kuzinduka kama hivi tunaongea. Nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako. Wewe ni mzaliwa wa hapa hapa Dar na unaishi hapa hapa Dar, na kama unaishi hapa hapa Dar, unaishi Dar sehemu gani? Au wewe ni mwanafunzi, au wewe ni mke wa mtu, au mdada tu, au mfanyakazi wa mtu labda? Hebu niambie wewe upoje ili niweze kujua, kwa sababu nimekukuta kwenye mazingira ambayo kwa kweli sio mazingira mazuri. Kwa hiyo inabidi tujuane.
Ni kweli, ni kweli kakaangu. Mimi sio mzaliwa wa hapa. Mimi hapa nimekuja kwa ajili ya kusoma, mimi ni mwanafunzi wa chuo, nasomea pale NIT. Sasa na wazazi wangu hawako katika huu mkoa, wako mkoani huko. Mimi huku nimefuata tu masomo basi, ila ndio hivyo umenikuta katika huu mazingira.
I see. Unajua bana, nyie wanafunzi nyie mna mambo mazito sana. Hivi wewe huoni kwamba kwa kitendo cha kuja hapa Dar kusoma, wazazi wako wanajua kwamba wewe upo hapa unasoma, lakini maskini ya Mungu, kumbe wewe umetolewa na jamaa kama ulivyoniambia, mwanaume kakupeleka baa kule, kakununulia pombe, mwisho wa siku yule jamaa akakutelekeza. Unaona? Sasa kwa kitendo hicho huoni kama unakuwa unakosea wazazi kweli?
Ni kweli.
Sasa kama ni kweli, usirudie. Wewe umekuja hapa kusoma, inabidi uzingatie masomo, kwa sababu ukifeli hasara inakuwa ni kwa wazazi na wewe pia. Unaona eh? Na siku nyingine hata mtu akikuita kuja kunywa pombe usifakamie hivyo, yani kuwa makini kabisa.
Samahani kaka, nilikuwa nasikia njaa. Sijui naweza nikapata chochote kitu cha kula, maana kichwa hapa nilipo kinaniuma, alafu jana nilikunywa sana na njaa kwa kweli.
Kuhusu chakula, kule jikoni kuna viazi vitamu kule. Sasa na wewe umekunywa, alafu nyie wanafunzi najua mnapendaga chips nyie. Eh? Kwa hiyo acha nifanye kitu kimoja. Mimi acha niende nikununulie chips, sawa eh? Nikuletee chips ule, alafu baada ya hapo tuendelee na mastori.